Imefika pahali Mheshimiwa Riggy G achague either akuwe deputy president wa Mheshimiwa William Samoei Ruto na asaidie rais kuleta nchi pamoja as a division in law, ama apave way kwa mtu mwingine ambaye atasaidia rais kuleta wananchi pamoja, kujenga nchi na kusongesha nchi hii mbele. Tumeona for the last few months Deputy President wetu kwa safari zake nyingi ambazo ametembea kwa nchi ya Kenya, karibu 70% of those trips zimekuwa Mount Kenya. 30% ambayo ametembea nje ya Mount Kenya amekuwa na wabunge wa Mount Kenya, na hata akikuwa nje ya Mount Kenya anaongea mambo ya Mount Kenya. So when will we see the Deputy President of the Republic of Kenya also aligning his agenda and aligning his trips with the promise and the commitment and determination of the President of the Republic of Kenya of uniting the people of Kenya, and also him living true to his role as the Deputy President of Kenya, as the principal assistant to the President, who is the symbol of national unity. Mheshimiwa Rais aliahidi ya kwamba yeye is a man on a mission. Na kweli for the last 2 years, Rais amework so hard kuunite watu wa Kenya. Rais amework so hard kujenga uchumi wa Kenya. And more so and of importance, the president has worked so hard to put the Republic of Kenya on a global platform. We want to see a deputy president who will assist the president in fostering and delivering on the agenda that the president has put the Republic of Kenya. Kama Mheshimiwa Riggy G ameshinda kufanya hiyo, tuko na viongozi wengi katika nchi ya Kenya, hata huko Mount Kenya, ambao wanaweza chukua nafasi na wasaidie rais kupeleka nchi ya Kenya.